Naam, kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukaturn on notification. Hii ni kumaanisha pia taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Tukianzia pale Horoya, lakini pia Jangwani tunaambiwa Horoya waitumia Yanga mkataba wa Makambo. Ai, sawa. Bwana, ni kwamba mabosi wa Yanga jana Alhamis walikuwa wanabashasha kwenye sura zao kutokana na kuwa wanasubiri majibu ya dili la striker Heritier Makambo kutoka kwa Horoya AC ya Guinea ambayo inamiliki mchezaji huyo. Yanga walikuwa wanasubiri majibu hayo kutoka kwa Makambo baada ya hivi karibuni kumtumia haya mkataba, lakini akashindwa kusaini kutokana na kipengele cha mkataba alichokuwa nacho na Horoya. Striker huyo Mkongomani aliyefunga mabao 17 kwenye ligi kuu bara aliondoka Yanga na kutua Horoya AC na kusaini mkataba wa miaka 3. Kwa sasa Yanga wanamhitaji Makambo kwa ajili ya kutilia nguvu safu yao ya ushambuliaji ambayo kwa msimu huu ikinara wake wa mabao ni David Molinga mwenye mabao 8. Habari za ndani ambazo gazeti la Champions limeweza kuzipata. Aha, gazeti la Champions limeweza kuzipata, limezipata ni kuwa majibu hayo waliokuwa wanayasubiri Yanga ni kutokana na Makambo kuomba kufanya maongezi na Horoya kwa ajili ya kukatisha mkataba wake. Ni kwamba anasema unajua, Makambo alitumiwa mkataba na Yanga kwa ajili ya kusaini na kuangalia vitu vingine ikiwemo maslahi yake, lakini ilikuwa ngumu kusaini kwa sababu ya mkataba wake na Horoya. Kwa hiyo kilichofanyika ni yeye na wakala wake kuzungumza kwanza na klabu yake hiyo ya sasa kwa ajili ya kumalizana nao kutokana na kusaini miaka 3, na mazungumzo hayo majibu yake yalikuwa yanakuja jana Alhamis. Kwa hivyo viongozi walikuwa wanasubiri majibu hayo kwa ajili ya kumalizana naye moja kwa moja, kilisema chanzo hicho. Upande wa Yanga, ofisa mhamasishaji Antonio Nugaz amesema kitu cha msingi ni kuomba Mungu tu, kwani Yanga ya msimu ujao itakuwa ya tofauti sana. Bwana hatari, labda kila kitu kitakuwa poa. Bwana, nikitazama pia kwa upande wa habari nyingine inaniambia kuwa Niyonzima agomea kustaafu kucheza soka. Ni kwamba Haruna Niyonzima, kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa kwa sasa hana mpango wa kustaafu kucheza mpira kutokana na uwezo wake alionao ndani ya uwanja. Niyonzima amesema kuwa bado anajua anahitajika ndani ya uwanja, kwani uwezo na ujuzi ana hivyo ujuzi wake ama uwezo na ujuzi unadumu. Anasema kwa sasa sina mpango wa kustaafu kucheza soka kwa sasa, nitaendelea kupambana ili kuwa bora na kufanya vizuri ndani ya uwanja. Wapo wanaotaka nitokee hivyo kwangu, lakini bado sijafikiria mpaka wakati utakapofika nitaamua kufanya hivyo, ila sio kwa sasa. Haruna Niyonzima huyo anakuambia kustaafu soka hapana, lazima nikipige. Haya bwana, sawa. Nikitazama upande wa habari nyingine kwamba Bernard Morrison anakwambia Simba walikuwa na haki ya kunifuata. Kwa nini walikuwa na haki ya kumfuata? Hebu tuangalie. Ni kwamba Bernardo Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa Simba walikuwa wana uhuru wa kuzungumza naye ili kupata dili kwa kuwa yeye ni mchezaji mzuri na anajua uwezo wake alionao, hawezi kubahatisha. Kiungo huyo mwenye mabao 3 alikuwa anawindwa na wapinzani wa Yanga ambao walitaka kupata saini yake, jambo lilokwama mwishoni baada ya Yanga kumpa dili la miaka 2. Akizungumza na Talent Sport, lakini pia Saleh Jembe, Morrison amesema kuwa ilikuwa ni rahisi kwa kuingia kwenye akili za Simba kwa kuwa ni mchezaji mzuri na wao wana haki ya kufanya hivyo. Anasema ilikuwa ni haki yao kunifuata na kuzungumza nami ili kupata saini yangu kwa kuwa mimi ni mchezaji mzuri na ninaipenda kazi yangu. Walinifuata kabla ya mechi dhidi ya Yanga ambapo tulishinda na kupata pointi 3. Nililiacha suala hilo mikononi mwa wakala wangu, hivyo wao ndo walimalizana naye, au sio? Alisema Morrison. Simba kumbe walimfuata kabla ile kichapo cha bao 1-0. Sawa. Upande wa habari nyingine, nikitazama hapa inaniambia Shishimbi nasubiri simu ya mabosi ni saini. Wewe, haya ni kwamba Papi Shishimbi nahodha wa Yanga amesema kuwa kwa sasa anasubiri simu ya mabosi wa Yanga ili amalizane nao kwenye suala la kumwaga wino. Shishimbi mkataba wake ndani ya Yanga umebakisha miezi 4 na kumekuwa na msuguano wa muda juu ya kusaini kwake ndani ya Yanga kwa kile ambacho inasema kuwa anatazama dau linalokuwa mezani. Nyota huyu amesema, nimeongea na mabosi wa Yanga na walitaka kunipa mkataba wa miaka 2. Sikusaini kutokana na mambo kutokwenda sawa, lakini waliniahidi kuwa watanipigia simu, hivyo kwa sasa ninasubiri simu yao ili nimalizane nao. Habari zinaeleza kuwa tayari Shishimbi ambaye inaelezwa kuwa Simba walikuwa mezani kuisaka saini yake ameshamalizana na Yanga kwa kandarasi ya miaka 2. Kazi ipo sawa. Nikitazama pia kwa upande wa habari nyingine inaambia Jackson Mayanja mambo bado hajawa shwari kwa sasa. Kwa nini hajawa shwari Mayanja? Hebu tuyatazame. Ni kwamba Jackson Mayanja aliyekuwa kocha mkuu wa KMC kwa sasa anakinoa kikosi cha KFC cha Uganda amesema kuwa hali bado haijawa shwari kutokana na virusi vya korona. Mayanja kwa mwezi Februari alitoa tunzo ya kocha bora ambapo amesema kuwa ilitokana na juhudi kwa wachezaji wake baada ya kukiongoza kikosi hicho kutoka kwenye nafasi ya 16 hadi 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uganda. Pia amefanikiwa kufikisha robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Uganda. Akizungumza na Salehe Jembe, Mayanja amesema kuwa kumekuwa na tofauti baada ya maambukizi ya virusi vya korona ambapo mambo mengi yamebadilika, jambo ambalo linawafanya wachukue tahadhari ili wawe salama. Anasema mambo yamebadilika na kila mmoja kwa sasa anachukua tahadhari, bado hatujajua mambo yatakuwa shwari lini, lakini tunaomba Mungu kila kitu kiwe sawa, alisema Mayanja huyo ambaye alishawahi kuwa kocha mkuu wa KMC. Poa. Nikitazama kunako habari nyingine, beki Polisi Tanzania asema uongozi Polisi Tanzania unafuatilia kweli. Kwa nini? Hebu tutazame habari hii inasemaje kiundani zaidi. Bwana, ni kwamba William Lucian Gallas, beki wa kulia wa Polisi Tanzania amesema kuwa uongozi wa Polisi Tanzania upo makini kwenye kufuatilia maendeleo ya wachezaji pamoja na kujali maslahi ya wachezaji. Polisi Tanzania ipo nafasi ya 6 ikiwa imecheza mechi 29 kibindoni, ina pointi 45 huku ikifunga mabao 29 na safu ya ulinzi imeruhusu mabao 26. Kwa sasa ligi bara ikiwa imesimamishwa kupisha maambukizi ya virusi vya corona. Akizungumza na Sport Extra, Gallas amesema kuwa kila vitu ambavyo vinaifanya Polisi Tanzania kuwa ndani ya 10 bora ni pamoja na balaa linalofanywa na viongozi kwenye kufuatilia kile ambacho wamekabidhi, wamekiahidi na kukihitaji. Anasema balaa letu tukiwa uwanjani limebebwa na viongozi ambao wao wamekuwa makini kuona kwamba kile wanachokitaka kinatokea, hivyo wanajali wanachezaji na kutimiza stahiki zao kwa wakati. Jambo hilo linatufanya nasi pia kwa wakati huu ambao tupo kwenye haya mapumziko kumradhi, ya lazima kuendelea na utamaduni wetu wa kujali kile ambacho tumeambiana na uongozi, kwani ni lazima tufuate kwa manufaa yetu na timu. Ndivyo alivyoweza kusema Gallas namna hiyo. Bwana, nikitazama kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa beki wa Liverpool kutimkia Arsenal. Beki gani huyu? Bwana, ni kwamba Dejan Lovren mwenye miaka 30, beki anayekipigia ndani ya Liverpool, huenda akasepa msimu ujao. Beki huyo Amekuwa hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza kilicho chini ya Jurgen Klopp. Inatajwa kuwa Arsenal, Spurs na West Ham zipo kwenye sabu ya kunasa saini yake. Timu yake ikiwa imecheza mechi 29, amecheza mechi 9 pekee za ligi kuu England na ametoa pasi moja ya bao. Huenda ikawa kila kitu kikawa poa, kusubiri tu. Sawa. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, kwa upande wa habari za michezo za kimataifa, inaniambia Manchester United sasa yamgeukia James Maddison. Okay, hebu tuitazame hii, mashetani wekundu wanasemaje? Bwana, ni kwamba Manchester United James Maddison, kiungo anayekipigia ndani ya Leicester City, saini yake imekuwa lulu ghafla kwenye timu zinazoshiriki ligi kuu England. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 23 anakipigia pia kwenye timu ya taifa ya England. Imeelezwa kuwa Manchester United imebadili gia angani, ambapo awali ilikuwa inamtaka Jack Grealish, nahodha wa Aston Villa mwenye miaka 24, lakini United imeanza kuyeyusha mipango ya kuinasa saini ya nahodha huyo wa Mbwana Samatta baada ya hivi karibuni kuhusika kwenye utovu wa nidhamu baada ya kukiuka sheria ya kubaki ndani. Bwana, mambo yamegeuka. Sawa. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Ni mkusanyiko tu wa habari za michezo za kitaifa lakini pia kimataifa. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notifications. Tuseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine.